Okay, lakini ukiachana na Ferooz, on to the next one, tupo na Odi kutoka kundi la Jambo Squared. And speaking of Jambo Squared, kuna kipindi I recall hapo nyuma, yani it was the talk of town, Jambo Squared. Yani ukienda huku Jambo Squared wanafanya vizuri, mangoma yao mamong'oo, sijui, ni kundi ambalo lilikuja kwa kasi, lilikuja kwa kishindo, and of course watu wengi walipenda kazi ambao wanafanya, and we expected labda tungewasikia hadi sasa hivi, lakini ndo kama hivyo tena, hatuwasikii na hatuwaoni kihivyo kama tunavyo expect. And stories za chini tulizozipata ni kwamba ilo kundi la Jambo Squared lenyewe halipo jamani. Kuna ukweli gani kwenye story?
Kundi la Jambo Squad lipo. Kundi la Jambo Squad lipo kwa sababu tunaelewana, tunaishi kama ndugu, pia tunaachia kazi. Hii si wachanganye watu. Hii ni solo project tulikuwa tunafanya. Ni kama zamani tu, chali yangu ni Gasia aliachia Disco Malapa, mi Odi nikaachia Jogo Kicha, ndo zikaja Makimbaomboka nenepa sijui kwa watu kunyema, sijui Mamongo huko na Arendu, Temana na mimi, issue kama hizo. Kwa hiyo hizi ni solo project. Pia ya project za kundi zipo na zinakuja, zitakuja. Sisi tulikuwa tunaachia nani ngoma kwa mwaka ngoma mbili. Kwa hiyo tulikuwa slow kuachia ngoma. Nafikiri ile gap letu ambayo tulikuwa tunaliacha ndo watu walikuwa labda wanaona gap Jambo Squad wamepoa, mbona hatuwasikii. Lakini ninachotaka niwaahidi watu kwamba Jambo Squad is back. Tunakuja vizuri na solo project kama mnavyoona hivi, back to back. Odi anaachia mavitu hayo, chali yangu ni Gazboom anaachia mavitu, Bamu pia anaachia mavitu. Na project za kundi zipo zinakuja. Sisi ni wasanii ambao tunaongoza kufanya show sana, tena za mikoani. Kuna show nyingine hazina hata matangazo, tunapiga mashow, sisi tunapiga show sana kaskazini huko Mawapi, Manyara, tunapiga sana show. Kwa hiyo kwenye swala la show sisi tunafanya, labda kwa sababu tuone kwenye matamasha makubwa pia kuna kipindi kama unakumbuka hizi mashow makubwa makubwa alikuwa amezuiliwa. Show kubwa zilikuwa zimezuiliwa, kwa hiyo kulikuwa hamna makorona pia, lazima usituone sana, lakini sisi tunafanya show. Show tunafanya sana bro, yeah. Hapana, ni mawaki, mabongolala, wanategemea kiki, sijui eti waiti, sijui eti vua onesha, sijui ufanyaje, onesha sijui nini ndo taiti ndo uachie ngoma. Hao wengine wanajifanya wamekufa. Hamna. Sisi si kiki yetu bwana, ni mziki wetu mzuri. Na ndio maana Jambo Squad tuna style yetu inaitwa Jambo Rap. Wanaijua kama rap katuni. Yaani tunakuleta kwenye ukatuni fulani, maneno fulani yanasikilizika na yanachekesha, yanakuburudisha pale pale, kwa sababu sisi tuko kwa ajili ya kuwaburudisha Watanzania. Sasa hivi Tanzania kwanza unaambiwa sijui ni nchi ya ngapi, ndio sasa hivi tumejitahidi. Nchi sijui ya ngapi kwa umaskini huko. Unakuja kumwimbia mtu mambo ya shida shida, unataka nini? Uo watu kwa pressure, uo watu kwa nini? Kwa BP. Sisi tunafanya muziki wa kukufurahisha, tunafanya kazi nzuri, ukiipenda una bang, unacheka, siku zako za kuishi zinaongezeka. Kwa hiyo sisi tunafanya Jambo Rap, ndo kiki yetu.
Miongoni mwa ngoma recent kutoka kwa Odi ni pamoja na ngoma yake ya Madeni. Na story behind hiyo ngoma ya Madeni ambayo tumepata za chini ya carpet ni kwamba hiyo ngoma ya Madeni ni true story umeimba ya maisha yako. Inavyosemekana wewe da umekuja kwa sababu umekimbia madeni Arusha. Umeamua kukimbilia da kwa sababu Arusha una madeni ya kutosha. And probably hiyo ndo sababu ambayo hata imekupelekea wewe kwenda kuimba wimbo wa madeni. Sasa hizi ni story ambazo sisi tunazipata za chini ya carpet. Ila of course confirmation yote tutaipata kutoka kwako. Kuna ukweli wowote?
Afu manige wasije kaona nimewaimba mwana. Kiukweli na madeni yapo kwa ni maisha ya kila Mtanzania. Kila Mtanzania anadaiwa. Kwa hiyo ngoma yangu machizi msije mkaona kama nimewaimba, sijui nimewa escape, nimekimbia madeni, hapana. Mimi kuja nyumbani nitakuja. Arusha ni kwangu mimi, Odi Arusha ni ya kwangu. Ndo empire yangu. Huku tunakuja kutafuta tu. Kama tunavyokuja Dar hivi tunaleta kazi. Unajua kwa sababu media zetu za Arusha zinafanya vizuri sana, lakini asilimia kubwa bado hazijafunguliwa mipaka ya kufika kwenye mikoa ya mbali. Kwa hiyo lazima tulazimike kusafiri na kuja Dar kuleta kazi zetu huku, kwa sababu Dar pia kuna media kubwa kama Wasafi hivi, umeona inafika mbali mikoa ya kutosha. Kwa hiyo lazima tukimbilie, ndo kimbilio letu huku, ni kama jikoni. Na kuhusiana na swala la madeni, hapana, madeni ni idea yangu tu, ni ngoma yangu nimeiachia, sio kama nadaiwa. Ingawa kuna muda najishtukia, kiukweli madeni yapo. Na kwa kila Mtanzania kulipa deni ni kipaji. Kama unakopa lipa. Kwa sababu mimi pia kwenye madeni nimemzungumzia yule mtu ambaye anakopaga alipi. Yaani yule mshikaji ambaye anaenda bana nikopeshe sukari. Bana anakopeshwa, anaenda na solve msala nyumbani, anaenda duka lingine, wewe nikopeshe mchele. Ana solve, oh nikopeshe sijui kiasi fulani nataka nifanye hivi na hivi.
Afu mwisho wa siku anakuwa anabadilisha njia, yani ndo anaepuka yale madeni kivile. Mwisho wa siku anakuta amekopa kote, anajiblock sasa mwenyewe, ajikuta azunguka tu hapa mna pa kwenda.
Dawa deni ni kulipa, lakini mzee umelikimbia deni.
Hapana, mimi sijakimbia deni kiukweli. Oya wanangu, mimi sijakimbia deni na mimi nitalipa madeni. Mimi nadaiwa kweli, siwezi nikasema sidaiwi.
Kama shingapi?
Sasa hapa kuiweka hadharani ndugu yangu.
Mamilioni ya pesa.
Hapana, hapana.
Kopa ili tushuti video. Video ushashuti umeshindwa kulipa deni la watu. Kwa nini mzee wangu?
Hapana, hapana. Ngoma oya, hata kama nimekopa ni shoot video, lakini kazi ni nzuri, watu wanasapoti, baraka zinakuja kama hivyo, movement show kama kawa, tutafanya kazi, nitalipa tu wanangu, msiwaze madeni tutalipa, tumekopa na kulipa deni ni kipaji. Mimi ninacho kipaji cha kulipa. Na vipaji hivi viwili. Kipaji cha kwanza na kipaji cha kuhamisha madeni ili nisikukere mdeni wangu. Naenda kwa Musa na namlipa Juma. Nachukua kwa Juma narudisha kwa Musa. Wakati naendelea kucheki ramani zangu zikikaa fresh ndo nachukua na walipa wote Juma na Musa ili nisiwakere wadeni wangu. Kwa hiyo na staili hizi mbili.
Lakini sasa Odi, nikwambie my brother, kuna story ambayo tumepata kuhusiana na mkasa uliokukuta bwana, ukiwa pamoja na mshikaji wako, na inavyosemekana ilikuwa mpo kwenye moja kati ya clubs mki have fun, alafu baadaye tena mkaanzisha vurugu we pamoja na mshikaji wako. Mbaya zaidi, mlianzisha vurugu kwa mtoto wa kike, na ikapelekea mpaka mshikaji wako akapelekwa ndani, akakatwa mpaka zile dread and stuff like that. Kwa hivyo si tungependa kufahamu hizi stories zina ukweli wowote au, na kama ni kweli, what really happened?
Tulisingiziwa. Hiyo issue ni kweli ilitokea kuna kipindi, umesikia? Na ndo issue ambayo imenifanya mimi nichukie kujichanganya, yani ile unajua si vijana tunajichanganya, lakini saa nyingine vijana tunatafuta hela sana hadi inafikia mahali tunatafuta hela kwa njia ambazo sio. Mfano mzuri, unajua kuna mabinti wengine wanacheza dili na maskari. Mwanamke anaweza kaja tu klabu akawa anajifanya amekuja kwenye burudani, kumbe ana ramani zake pale azisororea anazisomea. Umeona? Kwa hiyo sisi ilitutokea hivi. Tulikuwa tumeenda klabu na wanangu kama washikaji tu, kama binadamu wengine wanavyoenda ku refresh mind, umeona? Tumeenda zetu ikatokea msala, kumbe kuna demu amejiseti na mapai. Demu fulani ambao anachekecha, anakuamshia ukimgusa tu. Yani yeye kitu anachokifanya ni kukukera, yani kukunasa kibao, hujakaa vizuri, anaweza akakuvuta hata sikio. Yani ukasirike tu, ukimrudishia tu baba simu moja ngora inavuta, unaona defender pira limeuza pua hilo hapo nje. Nikisema pira limeuza pua, ni defender limeuza zile taa usiku, unaona kama umeua rafiki yangu. Kwa hiyo mimi niliusanukia ule mchezo kwa sababu huyo demu alinioshea. Kwanza kabisa demu alinipiga mimi. Unajua inafikia mahali wanawake ni mama zetu, ni dada zetu. Lakini inafikia mahali inabidi wanaume wenzangu tuwaepuke kuwapiga mabinti sana, kwa sababu kuna baadhi ya mabinti wengine wanatafuta hela kwa njia ya kupigwa. Ukimgusa tu anaweza kawa yeye ndo kero, bora ufuate sheria. Mimi ilinitokea nimefika klabu kama hivyo, nimeoshiwa na manzi kanikata mbata, nageuka namkuta ni manzi kanipiga. Namwambia vipi tena, kuna nini umenikanyaga? Kosa la kumkanyaga mtu ni kitendo cha kueleweshana tu basi. Naondoka, kataka kunipiga na chupa tena, katika kujitetea nikaidaka ile chupa, nikampangua demu aka design kama nimemsukuma. Akapiga simu moja tu, mwanangu pira hilo hapo limeuza pua. Na mimi kwa sababu kuna watu wanaonipenda na wanajua tabia yule binti, wakaniambia ase, wewe ondoka, huyu binti ni mgomvi. Mimi nikaondoka. Kwa bahati mbaya wanangu walikuwa wamebaki. Walivyokuja wakawakosa, wakanikosa mimi, wakabidi wamdandie chali yangu. Walivyomdandia chali yangu wakampeleka tena, alikuwa na kakake dogo janja anaitwa Abacha. Wakawajumlisha wote wakawaingiza kwenye defender. Walivyoingiza kwenye defender, bahati mbaya au nzuri Abacha akaruka akamwacha ndugu yangu Niga. Niga akapelekwa hadi polisi kama ameua rafiki yangu. Hadi mzamana ananyimwa. Umeona? Wakawa wanatutafuta wote watuweke kule ndani watunyoe rasta. Yaani huyo ni demu kama ana bifu bifu fulani watunyoe rasta. Kwa hiyo wakamgasigasi ndugu yangu wakamnyoa nyoa nini. Chali yangu akaona sio kesi akazimalizia. Umeona alivyozimalizia, tulikuwa tuna yule dem sasa alichoenda kusema polisi, nimepigwa, nimenyang'anywa funguo za gari, sijui simu laki ngapi. Hana hata gari rafiki yangu. Amepoteza funguo za gari. Ikabidi tu fight mchizi atoke, lakini tulitumia nguvu nyingi sana kumtoa mwenetu kwa kosa ambalo hajalifanya yeye. Yeye na labda nimuombe tu chali yangu msamaha. Yaani sorry kwa vitu kama hivi, kama ilimkera katika namna moja ama nyingine. Binadamu ndo walivyo, wameumbwa Kutingisha kidogo.
And that's it for today, my people. Thank you so much for watching. Hii ni Refresh ya Wasafi TV. Lakini pia nipende kutoa shukrani za dhati kwa mtandao super pekee Tanzania Vodacom, kwa sababu mtandao wa Vodacom ndo ambao unatuwezesha sisi kuweza kuzungumza na washikaji zetu, kuweza kujua nini ambacho kinaendelea duniani kupitia mitandao ya kijamii, kwa kustream, kudownload, kuperuse kupitia mitandao tofauti tofauti. And also ni mtandao pekee ambao unatufanya tuwe karibu kabisa na wapendwa wetu. Yote ni kupitia mtandao super pekee Tanzania Vodacom, ambao umekuletea kitu inaitwa Jimixie Bando. Maliza mwenyewe na Jimixie Bando. Yaani huko ni unachagua tu wewe kama unataka MB, kama unataka sijui message, kama unataka minutes za kuweza kuzungumza, unachagua mwenyewe kwa uwezo wako. Kama ni cha 500, sijui cha 1000, cha 2000, cha 10,000, cha 20,000, ni wewe tu mwenyewe. Kama ni cha siku, cha wiki, cha mwezi, ni wewe tu mwenyewe. Ukitaka MB peke yake, ukitaka message peke yake, ukitaka dakika peke yake, yote unapata kupitia Jimixie Bando na Vodacom. So make sure unatumia mtandao super pekee Tanzania Vodacom. Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli, chagua ya kwako tu, alafu then chagua Jimixie Bando, then thank me later. Huo ni mtandao super pekee Tanzania wa Vodacom, wanakuambia popote ulipo wapo, uko tayari. Thank you so much for watching. My name is Aaliyah. Make a shout out to the man behind the camera, Awabi, bila kusahau main refresh producers CB pamoja na Dua Santana, pamoja na main editor kipindi hichi Amos. Tukutane tena kesho sometime, someplace, right here on Wasafi TV. Refresh, powered by Vodacom.